Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumekuwepo na wimbi la baadhi ya viongozi wa kanisa kujinyonga kwa sababu mbalimbali, na hapa leo nakusogezea kuhusiana na taarifa hii ya kujinyonga. Frateri wa kanisa Katoliki shirika la Roho Mtakatifu jimboni Tanga, Rogation Hugo anadaiwa kujinyonga hadi kufa. Hili ni tukio la pili kwa viongozi wa dini kudaiwa kujinyonga. Mei 16, 2024 mkoani Dodoma, askofu mkuu wa makanisa ya Methodisti Joseph Bundala naye alidaiwa kujinyonga ndani ya ofisi yake iliyopo katika kanisa hilo eneo la Meriwa jijini Dodoma. Akizungumza kuhusiana na tukio hili kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi kuhusiana na kujinyonga kwa Frateri Hugo amesema amekutwa amejinyonga kwenye nyumba yao ya malezi ya Magamba aliyokuwa akiishi. Hata hivyo, kamanda huyo amesema chanzo cha kujinyonga kwake kinadaiwa ni kufeli mtihani wake uliokuwa umpeleke kwenye daraja la upadri. Nikimnukuu hapa anasema kwamba taarifa za awali tulizozipata zinadai sababu ya kujinyonga kwa mwanafunzi frateri huyo walikuwa na mtihani ya kuvuka kutoka ngazi moja kwenda mwaka mwingine. Sasa katika wenzake wote yeye peke yake ndiyo amefeli. Hivyo kutokana na msongo wa mawazo ndiyo akafikia uamuzi huo wa kujinyonga, amedai kamanda Mchunguzi. Amesema polisi wanaendelea na uchunguzi wa kifo hicho na ukikamilika taarifa kwa umma itatolewa. Naam, ni taarifa ya kusikitisha kwelikweli, hasa kwa viongozi wa dini ambao basi ndio wangepaswa kuwa mstari wa mbele kutokomeza mambo kama hayo, basi wanakuwa ndio wao kwanza wanaonekana wakifanya hivyo. Kwa upande wako wewe unazungumziaje kuhusiana na hawa hasa watumishi wa Mungu kujinyonga? Dondosha mawazo yako hapo chini nasi tutausoma. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.